Hatimaye jiji la Minneapolis la nchini Marekani limekubali kuilipa familia ya George Floyd dola milioni 27 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 62 za Kitanzania kufuatia kifo cha Mmarekani huyo mweusi kilichosababisha maandamano makubwa nchi nzima Mei mwaka jana. Floyd alifariki baada ya kukandamizwa shingoni akiwa chini kwa magoti na afisa wa polisi Derek Chauvin, na tukio lote kurekodiwa kwenye kamera na kusambaa mtandaoni. Kesi ya mauaji inayomkabili Chauvin inaendelea. Iwapo atapatikana na hatia, anaweza kufungwa hadi miaka 65 jela. Mwezi Julai, familia ya Floyd ililifungulia kesi jiji la Minneapolis pamoja na maofisa wanne wa polisi waliohusika kwenye kifo chake. Kaka yake George Floyd, Philonise Floyd, amesema angeweza kuzirudisha fedha hizo iwapo zingemaanisha zingeweza kumrejesha tena kaka yake. Akizungumza na waandishi wa habari, Floyd aliyekuwa ameongozana na ndugu zake pamoja na timu ya wanasheria wao pamoja na meya wa jiji hilo Jacob Frey, aliwashukuru waandamanaji walioishika mkono familia yake.